Kamati ya Ardhi na Mawasiliano Zanzibar imesema haifurahishwi na hali ya utekelezaji wa kazi ya ushushaji wa mafuta katika bandari ya Mtoni kutokana na mfumo unaotumiwa kuathirika kwa kiasi kikubwa kutokana na kina cha maji eneo hilo kutokidhi meli kubwa za mafuta kutia nanga. Mwenyekiti wa kamati hiyo Hamza Hassan Juma amesema hali hiyo imekuwa sababu ya kuwepo usumbufu wa upatikanaji wa mafuta Zanzibar, kitu ambacho kimekuwa kikitokea mara kwa mara. Mtumwa Said ameandaa taarifa kamili.
Na wote wanaoishi humo wawe na upendo na umoja.
Hamza amefahamisha kuwa uwezo wa bandari ya Mtoni kwa meli zisizozidi uzito wa tani 3500. Hivyo ameshauri serikali na wizara husika kutafuta mbinu mbadala kulisimamia eneo la Mangapwani lililotengwa kwa ajili ya shughuli za mafuta na gesi ili kuondosha usumbufu huo.
Kutokana na hali hiyo, kamati inaishauri Wizara ya Ardhi kushirikiana na Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano na Usafirishaji kuweka miundo mbinu mbadala kwa ajili ya kuingiza mafuta ndani ya nchi kupitia bandari zetu za hapa Zanzibar pamoja na eneo ambalo lilotengwa katika eneo la Mangapwani.
Katika hatua nyingine, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wamechangia hotuba hiyo na kuomba serikali kutekeleza kwa wakati mambo yote muhimu yaliyowasilishwa na kamati hiyo, ikiwemo kuunda mikakati madhubuti itakayoweza kuondosha tatizo la ukosefu wa mara kwa mara wa upatikanaji wa nishati ya mafuta hapa Zanzibar.
Taarifa zinazotoka kwamba sijui maji labda Zanzibar tunapata 80% tushafika sijui ngapi, kwa kweli takwimu ile sio sahihi. Ukiangalia Zanzibar nzima, kila kona, sio jimbo langu tu, majimbo yote maji watu hawapati.
Narudia tena, naiomba serikali kupitia shirika la bandari sasa tubadilike. Lazima pawe na vyombo vya kuwapekua wananchi wanaotoka Pemba kuja Unguja na wanaotoka Unguja kwenda Pemba. Hizo bangi, madawa ya kulevya, mnasikia Pemba imekamatwa tele, yamepita bandarini. Kwa hivyo mimi ushauri wangu huo.
Baada ya kusikia hali halisi ya bandari ya Mtoni, Azam News kakutana na msimamizi wa kambi ya mafuta katika bandari hiyo, Nasir Salum, ambapo amesema uwepo wa kina kidogo cha maji ndio kunachangia uchelewaji wa ushushaji wa mafuta hayo.
Kama unavyoona hapa, huwezi kuchukua meli kubwa ukaileta pale, lazima uchukue meli hizi ndogo za tani 2000, 3000. Kwa hiyo unaweza kuchukua meli ukaleta 3000, lakini unapotaka kuna kuchukua tena, pengine ukakuta Dar es Salaam kuna foleni. Kama mara ilikuja hapa ikashusha diesel na petroli, diesel na mafuta taa. Kwenda kuchukua petroli ndio unaona imetokea kidogo uhaba huu, kwa sababu meli imekwenda kule toka tarehe 15, lakini mpaka leo tunavyozungumza tarehe 21 haijarudi kutokana na queue ambayo iko pale Dar es Salaam.
Nyuma yangu ni hali halisi ya bandari ya Mtoni ya kushushia mafuta, ambapo nyuma yangu pia kuna mabomba. Mabomba haya yanatumika kusafirisha mafuta kutoka katika meli kubwa zinazofika hapa hadi kufika katika matenki makuu katika bandari hii ya Mtoni, ambapo yakishafika hapo mafuta hayo yanasambazwa kwenda sheli mbalimbali kwa ajili ya mauzo ya kila siku. Mtumwa Saidi, Azam News, Zanzibar.